Maelfu ya wahusika katika kongamano la kwanza barani Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi walikongamana hapa jijini Nairobi kutafuta mwafaka wa bara kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Siku ya pili ya mazungumzo hayo ilishuhudia kuwepo kwa marais 18 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika walioshiriki mazungumzo ya kuweka wazi ajenda ya Afrika katika ulingo wa kimataifa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Siku ya kwanza wakati kongamano hilo lilikuwa likifunguliwa, nje makundi ya wanaharakati wa kutetea mazingira yalifanya maandamano kutoka uga wa Nyayo hadi bustani ya Uhuru kushinikisha mazungumzo hayo yaangazie jamii zinazoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi.
We are not 100% satisfied. We are not 100% happy because our expectations by coming here were very high.
The people that were making decisions were in air-conditioned rooms, and I believe they must have forgotten that there are people who are living in communities that are facing drought, that are facing poor crop yields. Currently in Uganda, the rainfall is very poor. And of yesterday, as I speak, we had heavy rains. People's houses have, the roofs have flown off. All these are challenges. And what our government is doing, it is to give them handouts. We don't need handouts.
$3 billion annually for adaptation for the $12 billion program that he believes is essential in order to be able to do our part to adapt to this challenge.
Kumekuwa na tetesi kufuatia kuwepo kwa mjumbe maalum wa mazingira wa Marekani John Kerry kwenye kongamano hilo. Wanaharakati wa makundi ya kutetea mazingira wanahisi kuwa Marekani ilikuwa na ajenda fiche katika kongamano hilo ambalo ni la Afrika. Hata hivyo, Rais William Ruto amesifiwa kwa kuandaa kongamano hilo pamoja na Muungano wa Afrika, kwani lilikuwa la kwanza Afrika tangu mazungumzo kuhusu mabadiliko ya tabia nchi yaanza duniani miaka 31 iliyopita.
Your presence has sent an emphatic signal throughout the world that a new Africa is here and that it means business.
It was highly needed for Africa to have a collective voice, particularly when you go to global stages such as COP. So I would like also to congratulate the government of Kenya and President Ruto for convening this, also with the assistance of Africa Union.
To the Kenyan president and the people of Kenya for a successful hosting. Back home, we're going to download whatever we've got in here to the grassroots and to make our nations, our peoples, the grassroots people, particularly women and children, also to appreciate the climate conversation globally.
It's almost like a new energy we have now to address the issues head on. And we have also the support of leadership and the world, because this is not a conversation we can have in isolation. This is a conversation for everybody, but it should be by everybody. And I think that is what we've successfully achieved here.
Mikutano midogo midogo imekuwa ikiendelea KICC, huku makundi mbalimbali ya kutetea mazingira, miungano na wakereketwa wa mazingira wakizungumzia umuhimu wa kuhifadhi mazingira ya bara la Afrika.
One of the ways is ensuring that the solutions that we are offering are more sustainable, accessible to the communities that we are targeting.
Baada ya mazungumzo ya marais na wajumbe kutoka serikali mbalimbali za Afrika kukamilika, siku ya Jumatano, Afrika ilizindua Azimio la Nairobi.
We are therefore determined to have difficult conversations, take hard decisions, and make uncomfortable changes to set international consensus on an Afrocentric and globally inclusive path into an African future.
Part of Hivos and Voices for Climate, for Just Climate Action, we had a number of expectations. And when we saw the draft declaration that came out, there were some attempts to address some of the glaring issues that we've been making noise about.
Kwa muhtasari, bara la Afrika linataka mataifa yaliyostawi kukubali kuwa Afrika haichangii pakubwa ongezeko la joto duniani Licha ya kuwa bara hili linakumbwa na masaibu mengi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kama vile kiangazi cha muda mrefu, mafuriko, kubadilika kwa misimu na uvamizi wa nzige. Pia imebainika kuwa licha ya Afrika kuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha umeme, zaidi ya watu milioni 600 barani hawajaunganishiwa stima, hawana uwezo wa kuwa na nishati safi kwa shughuli za upishi, na hivyo kumekuwa na madhara mbalimbali hasa ya kiafya katika bara hili.
Since we have a lot of renewable energy sources in Africa that can be promoted, we want more investment in renewable energy in Africa. And that is what we are pushing for.
Kulingana na ripoti kutoka kongamano la Nairobi, zaidi ya watu milioni 400 barani Afrika hawana uwezo wa kupata maji safi, huku milioni 700 wakikosa huduma za usafi hasa mijini. Ripoti hiyo pia inasema kuwa ifikiapo mwaka 2050, miji mikuu na midogo barani Afrika itakuwa na zaidi ya wakazi bilioni 1, na huenda hali hiyo ikasababisha kuwepo kwa athari zitokanazo na watu kuishi katika mazingira yenye msongamano na ukosefu wa huduma muhimu.
Tunasema sasa hapo masuala ya loss and damage, mambo kama hii ya mazingira, effects kama hizi za climate, nani anafaa kulipia? Wanafaa kukompensetiwa na nani? Juu sana sana wamekuwa wakiwachwa peke yao katika hiyo hali. Sasa ndio masuala kama hayo tunaangazia, na sana sana kuangazia masuala ya climate katika mitaa ya mabanda, katika cities. Na zamani, miaka ya zamani, miji mikuu ndio ilikuwa inalaumiwa kwa mambo ya pollution, lakini sasa pia sisi tumepatikana.
Sasa Afrika inayataka mataifa yaliyostawi kuheshimu makubaliano ya mwaka 2009 yaliyoafikiwa Copenhagen, Denmark, kwa kutoa dola bilioni 100 kila mwaka za kukabiliana na matukio ya mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika. Ripoti hiyo inawataka viongozi wa kimataifa kukumbatia nafasi iliyopo ya kupunguza gesi ya kaboni hewani na wakati huo huo kuasi vitendo ambavyo vinachafua hewa na ambavyo vimesababisha kuharibiwa kwa ikolojia, uharibifu wa misitu pamoja na kuleta majanga. Kuandaliwa kwa kongamano kumetajwa kama hatua nzuri kwa bara la Afrika kuzungumza kwa kauli moja katika makongamano ya kimataifa kuhusu mazingira kama vile COP28 itaandaliwa Dubai baadaye mwaka huu. Dan Kaburu, K24, Nairobi.